Kuzungumza na wewe mweusi kama turubai la bajaji, maana kila maisha ya mtu nayafuatilia wewe tu ndugu yangu, kila kukicha na kuyafahamu ya mtu, leo anakula nini, analala wapi, ndugu yangu, anatoka nani kimapenzi, ndugu yangu, utaweza kuyafuatilia mjini maisha ya watu? Mbona kwako amekupiga knockout tayari?
Waambie tadi yao.
Lakini katika maisha haya jamani, binadamu tusifuatiliane sana. Kila mtu mjini amekuja kwa nauli yake. Kama mjini ulikuja kwa lori la mkaa, kwa lori la mapera, kwa lori la madafu, kwa lori la nazi, tumekutana hapa hapa mjini. Kila mtu tuachane na space jamani, tusijibane kama tumepumua ukweni. Na katika maisha jamani, kama unapamua kumguna mtu mgune moja kwa moja tu, sio ukiniona ndugu yangu unanichekea kisinema pambe yangu ndugu wangu, kumbe nikikupa kisogo ndugu yangu unanimaliza, unanitafuna. Lakini katika maisha yako jamani, kama ukishamjua mbaya yako cheka naye tu, maana mwisho wa siku mtazame ndugu yangu anakuzidi wapi, wala unamzidi wapi katika maisha yako. Ukimtazama ndugu yangu yeye mwenyewe maisha yake tayari yashampiga knockout, ameuza maisha mpaka akili. Lazima ndugu yangu atakaa chini kuunda ya uongo rimada kupata tonge la riska ende kinywani kwake, lakini maisha yako yaende mbele tu. Wewe angalia tu ya kwako kama nakuendea meli medi yako ngai ngai. Yaani unaambiwa siku zote katika maisha tofali na biskuti nafanana maumbo, lakini matumizi tofauti. Yatazame ya kwako tu. Utagombana na binadamu wangapi katika dunia hii? Utapishana kauli na binadamu wangapi katika karne hii? Wewe atazame tu mandhari, unakula mwisho wa mwezi mshahara wako, unaachiwa kodi ya meza na mume wako na mke wako, ndugu yangu anakudumia vizuri, mambo yote unayapata kwa wakati, uulizi saa ngapi, muda wote ukitaka una ndugu yangu unapewa kwa wakati, unashibishwa vyakula vyote kwa wakati. Sasa ya nini ugombana na binadamu? Siwaguni wala siwakohoi, mwambie maringo kwangu ni kawaida tu. Na ukiona mtu anakuchukia without any reason, kuna kitu umemzidi tu. Kama sio riski ya rare, basi hata riski ya nuru ya Mwenyezi Mungu imekuangazia. Tena sema naye uyalo konde anakope babu kama fagio za hosteli, maana hafifu kweli kweli. Kila losheni inamkataa yeye mjini, ndugu yangu, foundation zimemkataa yeye, makeup zimemkataa yeye, hata akipaka roshe na shilingi 55,000 seti nzima, ndugu yangu anogi, kwa sababu tayari nafsi yake ameitanguliza mbele kwa roho mbaya. Sasa wewe mwambie kwa herufi kubwa tu kwamba kijuso, get well soon, tata bye.